Karibu kwenye ripoti fupi ya mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan ya mwaka 2023. Tunachunguza jinsi alivyochukua hatua muhimu katika kuboresha maendeleo ya nchi.
Ili kurahisisha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kilimo, Benki Kuu ya Tanzania imeyaelekeza mabenki kupunguza riba za mikopo ya kilimo hadi kufikia 9%.
Katika sekta ya kilimo, Rais Samia ameimarisha mifumo ya kusaidia wakulima na wafugaji, kukuza matumizi ya teknolojia na kuwekeza katika uvuvi endelevu, jambo linaloongeza uzalishaji na kuboresha maisha ya wananchi. Kupitia sera za kuvutia uwekezaji, Rais Samia ameongeza maendeleo ya sekta ya viwanda, kuzalisha ajira na kukuza ukuaji wa uchumi. Hatua hii inaimarisha msingi wa maendeleo endelevu.
Sasa huu ndio ulikuwa wito wangu, kuweka mazingira bora ya uwekezaji, lakini kuweka mifumo inayorahisisha usajili, lakini pia kutoa huduma kwa wawekezaji.
Katika diplomasia, Rais Samia amejenga ushirikiano imara na nchi jirani na kimataifa, kuimarisha nafasi ya Tanzania kama mchezaji muhimu katika jukwaa la kimataifa.
Leo nchi yetu imepiga hatua nyingine ya kihistoria katika uhusiano wake na Ujerumani. Tumepata heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Frank Walter Steinmeier, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani, hapa Ikulu Dar es Salaam na hapa nchini Tanzania.
Kupitia mikakati madhubuti, Rais ameimarisha usalama wa nchi, akilenga kudhibiti changamoto za kiusalama na kuhakikisha amani inadumu.
Honorable Minister of Defense and National Service, Dr. Stergomena.
Tracers. Let's see the shooting demonstration. 请看展示。
Kuwekeza katika elimu ni kipaumbele. Rais amefanya juhudi za kuongeza ufikiaji wa elimu bora, kuboresha miundombinu ya shule na kuhakikisha vijana wanapata fursa za kujifunza stadi za kisasa.
Vyuo vikuu vina wajibu wa kutoa mchango wake katika kuleta maendeleo na kutoa elimu stahiki, kufanya tafiti na kutoa maoni katika mwenendo wa kulikuza na kuliimarisha taifa letu.
Rais ameimarisha huduma za afya kwa kuboresha miundombinu, kuongeza rasilimali watu na kukuza utafiti wa kisayansi. Hatua hizi zinaimarisha afya ya jamii.
Haya ni baadhi tu kati ya mengi tunayoendelea kuyafanya kwenye sekta hii ya afya. Lengo letu likiwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 nayoitaka serikali kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto na kuzitoa bila malipo. Umuhimu wa barabara hii ni barabara ambayo inatoa mazao yanakotoka kwenda kwenye soko. Kwa tutaisimamia ijengwe ikamilike.
Rais ameongeza juhudi za ujenzi na ukarabati wa barabara, kuboresha usafirishaji wa bidhaa na watu, kukuza uchumi wa nchi.
Uzalishaji na ukuaji wa uchumi Kwa kiasi kikubwa unachochewa na miundombinu ya usafiri na mawasiliano. Kwa upande wa usafiri wa nchi kavu, mwaka huu serikali imeendelea kukamilisha na kuanza ujenzi wa barabara, madaraja na vivuko katika mikoa mbalimbali.
Kupitia miradi ya nishati, Rais ameongeza uzalishaji wa umeme na kukuza matumizi ya nishati mbadala, kuchangia katika maendeleo endelevu na upatikanaji wa nishati kwa wote.
Mwaka 2017 serikali ilifanya uamuzi wa kutafuta suluhu ya kudumu ya tatizo hili kwa kutekeleza mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Julius Nyerere ambao utakapokamilika utaongeza megawati 2115 kwenye gridi ya taifa. Habari njema ni kwamba panapo majaliwa mwezi Februari mwaka 2024 tutawasha rasmi mtambo wa kwanza na mwezi Machi tutawasha mtambo wa pili. Mitambo hii miwili itatupatia jumla ya megawati 470 na hivyo kufidia upungufu wa sasa ambao ni megawati 300 tu.
Kwa kutilia mkazo utawala bora katika sekta ya madini, Rais ameongeza uwazi, kudhibiti uchimbaji haramu na kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha wananchi wote.
Serikali inatambua na kuthamini mchango wa shughuli za uchimbaji au uchimbaji mdogo katika kutoa ajira, kuboresha kipato cha mtu mmoja mmoja na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa kutambua hilo, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuboresha shughuli za uchimbaji mdogo. Utakumbuka kuwa serikali ilifuta kodi ya ongezeko la thamani ya asilimia 18 pamoja na kodi ya zuio ya asilimia 5 kwa wachimbaji wadogo watakaouza madini yao kwenye masoko ya hapa ndani, masoko ya madini ya hapa ndani.
Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuthibitisha kwa vitendo uumini wake katika kuhakikisha nchi yetu inasimamia uhuru wa wanahabari, uhuru wa Watanzania kujieleza na kupata habari, lakini kubwa kuliko yote, muumini wa demokrasia na haki katika nchi yetu. Yeye ndiyo aliyeagiza mapitio ya sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo.
Kwenye sekta ya utalii, kwa kipindi cha Oktoba mwaka jana hadi Oktoba mwaka huu 2023, tumepokea watalii milioni 1,750,557 ikilinganishwa na watalii milioni 1,381,881 katika kipindi kama hicho mwaka jana 2022. Katika kipindi hicho hicho, mapato kupitia sekta ya utalii yalifikia dola za Kimarekani bilioni 3.22 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 2.33 kipindi kama hicho mwaka 2022. Manufaa haya yametokana na juhudi za serikali na wadau wa sekta hii. Hivyo nitoe rai kwa watoa huduma kwenye sekta ya utalii kuendelea kuimarisha huduma zao, na kwa Tanzania wanaoishi maeneo ya vivutio tuendelee kudumisha ukarimu kwa wageni ili tuendelee kupokea watalii wengi zaidi. Serikali pia imeendelea na utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa SGR, ambapo vipande vya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora vimefikia zaidi ya asilimia 90.
Aidha, tumepata udhamini wa Benki ya Maendeleo ya Afrika utakaowezesha uendelezaji wa kipande cha Tabora Kigoma na Uvinza Musongati. Nimekuwa nikisikia mabadiliko ya tarehe za kuanza kwa safari za treni kupitia reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na kwa kweli wananchi wamechoshwa na vijisababu. Wanataka kuona reli ikifanya kazi. Sasa naelekeza ifikapo mwisho wa mwezi Julai 2024 safari ya reli ya SGR kati ya Dar es Salaam hadi Dodoma ziwe zimeanza. Kwa upande wa usafiri wa anga, serikali ilikamilisha ununuzi wa ndege moja ya mizigo na moja ya abiria. Mwisho, tuliingia ubia na sekta binafsi kwa ajili ya ukodishaji na uendeshaji wa sehemu ya bandari ya Dar es Salaam gati namba 4 hadi namba 7 kwa lengo la kuongeza ufanisi wa huduma kwenye bandari hiyo.
Kwa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania inaendelea kuwa kitovu cha maendeleo.
Hivyo tunayo kila sababu ya kujipongeza kwa kuwa tumeweza kujenga umoja wa kitaifa na kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Licha ya changamoto mbalimbali tulizopitia, kwa ujumla miaka 62 ya uhuru wetu imekuwa ni ya mafanikio kwa kiasi kikubwa. Pamoja na amani na utulivu, nchi yetu imepata maendeleo makubwa kwenye kila sekta, iwe za kijamii au za kiuchumi.